Wakati marafiki wamekukimbia unanifuata. Yaani ni jambo la kila siku unamfuata Yesu, ni agano tuliloweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano sio tu Yesu anafaidika unapomfuata Yesu, manake na yeye kuna vitu anatakiwa kupe. Bwana asifiwe sana. Yaani kama ukimfuata Yesu, agano manake ni manake wote mnashare. Yaani vitu vya Yesu na wewe vinakuwa, kuna vitu Yesu anakupatia. Yesu anakupatia yale ambayo unayahitaji kwenye maisha yako. Yesu anakupatia. Ikiwa umenifuata mimi, maandiko yanasema ya kwamba halo, hapa duniani ni vitu mara mia anakupatia. Manake chochote unachokihitaji kwenye dunia hii, yeye anakupa mara mia. Anakupa mara mia mali, anakupa mara mia mifugo, anakupa mara mia watoto, anakupa kila kitu, anakupa mara mia. Yeye anakutunza, anakupa uzima. Yesu ukiamua kumfuata, umeamua kutembea naye, yeye anakupa vitu kwenye maisha yako. Hauwezi ukapungukiwa ukiwa na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi anasemaje kwani 23 mstari wa kwanza? Hebu tuchomekee hapo. Nafikiri wote tunaofahamu, si ndio? Soma hapo. Zaburi 23 mstari wa kwanza. Shanda rabakatorobosa. Zaburi 23 mstari wa kwanza anasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu, sintopungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa.
Anasema Bwana ndiye nani? Yaani Bwana ukimfanya kuwa, manake mmetengeneza patano. Yaani popote unapomfuata amekuwa ni mchungaji wako, anaanza kukuangalia, anahakikisha anakupa mahitaji yako ya kila siku, yaani siku zote, na yeye anakupa. Ikiwa umeamua kumfuata Yesu kila siku, na yeye anahakikisha anakulisha kila siku, anahakikisha anakuvika kila siku, anahakikisha unalala vizuri kila siku, anahakikisha anakulinda na mabaya ambayo yangekulipata kila siku. Yaani unakuwa salama kwa saa. Hilo ni patano, commitment. Manake Yesu anakuwa committed na wewe, na wewe unakuwa committed kwa Yesu. Agano. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye anaweza akatembea na Yesu kama hajatengeneza agano na Yesu. 17 mstari wa kwanza. Mwanzo sura 17. Mwanzo sura 17 mstari wa kwanza. Shanda rabakaturia. Mwanzo sura 17 mstari wa kwanza.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka
Abrahamu alikuwa mtu wa miaka mingapi?
99, Bwana akamtokea
99. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, God Almighty.
akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu
Uende huko, sikiliza, uende mbele yangu, uende mbele yangu. Tuseme wote, uende mbele yangu. Tuseme wote, uende mbele yangu.
ukawe mkamilifu,
Ukawe mkamilifu.
nami nitafanya agano langu
Sikiliza hapa sasa, nami nitafanya agano langu kati ya mimi, sio na watu, kati ya mimi.
kati ya mimi na wewe,
Manake unaingia kapatano, agano kati ya wewe na Mungu. Sasa anasema nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe.
Na kati ya mimi na wewe,
Na wewe Ndio,
nami nitakuzidisha sana.
nami nitakuzidisha sana sana.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Asante, ishi hapo. Ni agano. Mungu anamtokea Abrahamu akiwa na miaka mingapi? Akiwa na miaka mingapi? 90 na ngapi? 90 na ngapi? Amebakiza mwaka mmoja kuwa na miaka 100. Mungu ndiye anakuja kwa Ibrahimu. Ibrahimu hapa ametembea na Mungu, lakini alikuwa hatembei na Mungu kikamilifu. Kuna mahali ameenda akalala na mwanamke yule, amepata mjakazi anaitwa nani yule? Anaitwa Ishmaeli. Mungu akasema hapana, sio hivyo. Unatakiwa sasa, tunaanza Ibrahim, tunaanza mwanzo sasa. Ukitaka lile agano ambalo tulilifanya mwanzo liende kwa ukamilifu, cha kwanza uende mbele yangu. Mungu anamwambia uende mbele yangu, lakini tu sio kwenda mbele, uende mbele yangu kwa uaminifu wote, na ukishaenda mbele yangu kwa uaminifu wote, mimi nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe kuwa ni agano imara, nami nitakubariki sana sana. Kwa hiyo unabarikiwa ukiwa ndani ya La Mungu. Unainuliwa ukiwa ndani ya agano la Mungu, unapelekwa mbali ukiwa ndani ya nini? Ya agano la Mungu. Serious commitment with God. Unahitaji kuwa na serious commitment. Haleluya. Jambo la pili kwenye agano. Kwa nini tunaweka agano na Mungu? Kutengeneza uaminifu. Agano linamtengeneza mtu katika uaminifu. Mungu anamwambia Ibrahim, ukawe mwaminifu, ukawe mwaminifu, ukawe mwaminifu. Mungu ni mwaminifu siku zote, ila ana wasiwasi na sisi kama tunakuwa waaminifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anakuwa na wasiwasi kama tutakuwa waaminifu. Ndio maana wengi tuko kanisani lakini hatuko waaminifu moyoni. Wakati mwingine tunaweza tukawa hapa au makanisa mengine huko, lakini uaminifu wetu kwa Mungu haupo. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia Ibrahim, soma hicho kitabu cha Abraham sura ile Mwanzo sura ile ya 17. Hapo hapo anamwambiaje Mungu? Mstari wa kwanza.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka,
Alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu mwenye God Almighty.
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu uwe mkamilifu,
Uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
nami nitafanya agano langu.
Nami nitafanya. Aliye mwaminifu kwa madogo huwa mwaminifu kwa nini? Kuwa mwaminifu kwa nini? Usipokuwa mwaminifu katika hayo madogo, huwezi ukawa mwaminifu katika makubwa. Huwezi. Lazima uwe mwaminifu katika madogo. Mwaminifu. Usipokuwa mwaminifu katika madogo, Biblia imesema huwezi ukawa mwaminifu katika makubwa. Huwezi. Mungu anamwambia Abraham, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Jambo la tatu ni ukamilifu. Jambo la tatu ni ukamilifu. Purity. Ukamilifu. Ukamilifu. Jambo la tatu ni ukamilifu. Purity. Ukamilifu. Blameless. Mungu anapokuangalia, anaangalia utakatifu ndani yako. Anasema iweni watakatifu. Tunafahamu hilo andiko. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Halafu kuna mara anasema nanyi mtakuwa wakamilifu, si ndio? Kama Mungu alivyo mkamilifu. So ukimisi hapo umemisi Mungu. Agano haliwezi likakamilika kama wewe haujajitoa. Haujajitoa serious commitment na Mungu. Agano haliwezi likakamilika kama wewe hauna uaminifu ndani yako. Lazima uwe mwaminifu kwa Mungu. Wewe mwenyewe. Uaminifu sio mpaka watu wakuone. Leo nimetoa sadaka. Sio uaminifu huo. Bwana asifiwe sana. Leo nimeenda kufagia kanisa. Huo tu sio, huo ni uaminifu wa watu, ni sawa. Hayo hatutaki kuyaacha. Lakini ukiwa peke yako Mungu anakufurahia. Je, nikiwa peke yangu Mungu anani? Huo ndio uaminifu ambao Mungu anamwambia Ibrahim. Lakini jambo la mwisho tukasema ni ukamilifu, holiness, utakatifu. Agano linatengenezwa katika utakatifu. Maana yake nini? Maana yake utakapojichafua tayari umeliharibu agano langu mimi na wewe. Kwa nikilichafua agano katika dhambi tayari nimeliharibu. Ukirudi tena kwa Mungu anakuambia kaa tena hapa mwanzo, tunaanza upya tena. Ndio maana watu wengi leo wanatembea na Mungu wanaishia njiani na kurudi inashindikana, hawezi tena kurudi. Kuna wengine kabisa wanafanya dhambi ya siri, wanafanya dhambi haonekani na mtu, angeweza kutubu akarudi, lakini nafika hatua nitarudije? Tayari alishakosea, ana hatia ndani, na yamkini labda ni askofu. Sasa nikienda kutubu nitaonekana niko chini, si ndio? Bwana asifiwe sana. Ni mtume, nikaenda kutubu, alishamwacha Mungu.
Na Mungu kama alishakupatia baadhi ya vitu, Mungu hakunyang'anyi. Si Biblia inasema karama za Mungu hazina nini? Hazina majuto, si ndio? Mungu hawezi akajuta kwamba nilimpa huyo, nisingempa. Mungu anakupa. Ndio maana alipompa shetani hajawahi kumnyang'anya mpaka leo. Kwamba shetani na kunyang'anya. Hizo nguvu ambazo shetani anazitumia ni za nani? Ni za Mungu. Lakini Mungu hajawahi kumnyang'anya shetani. Kwamba nataka nikunyang'anye. Karama za Mungu hazina majuto. Kuna wakati Mungu akikupa hakunyang'anyi. Kwenye hiyo level ambayo umefikia hakuongezei, ila anakuacha kwenye hiyo level. Ndio maana si ajabu mtume wa uongo anatoa pepo, anafungua watu. Unasema bwana, Mungu amemwacha kwenye hiyo level na alishapotea. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo mengine tutamalizia siku nyingine. Simama tu kwa miguu yako. Nataka.